Karibu tena katika vipindi vyetu vya kila siku. Wewe kama ndio mara ya kwanza unatutazama, basi bonyeza alama ya subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili basi uwe unapata vipindi vyetu tunavyoviweka katika chaneli hii na uweze kuelimika zaidi. Katika kipindi chetu cha leo niko na Dr. Boaz Mkumbo na tunaenda kuzungumzia hasa tatizo hili la kisukari. Dokta, hili tatizo limekuwa ni kubwa sana sana sana. Juzi nilipokea simu kutoka kwa rafiki yangu yuko Arusha. Ananiambia kwamba mke wake amekaa naye kwa miaka 5, lakini sasa amekuwa shocked kwamba amepatwa na ameugua ghafla, wakapeleka hospitali. Sasa kufika tu akaambiwa kwamba mke wako ni mgonjwa wa kisukari. Nikamuuliza sasa wamekwambia ana kisukari kipi? Akasema bana, wao nimechanganyikiwa hata nimeshindwa kuelewa ana kisukari aina gani. Sasa mimi nataka nikuulize kwamba katika hali ya kawaida tushazoea kwamba hii kisukari kuna wengine kinawapata utotoni, mnasema kuna kisukari aina ya kwanza, kuna kisukari aina ya pili. Sasa mimi leo niko interested kuzungumzia kisukari aina ya pili, maana kila unayekutana naye anakwambia nina kisukari aina ya pili.
Ya pili.
Hasa kinachonishangaza zaidi, wengi wanakuja kugundulika wanakuwa kwenye umri, muda umeenda. Sasa hali ambayo inanifanya nitafasiri kwamba je, hiki kisukari aina ya pili watu ni wazee tu au watu wenye umri mkubwa tu ndo wanakipata, au kuna mekanizmu ipi inayofanyika mpaka mtu anapata hii kisukari aina ya pili?
Tunachoangalia ni kwamba kwanza kabisa ni ngumu sana kutofautisha na kuwa na uhakika 100% kwamba huyu mgonjwa ana aina ya kisukari aina gani.
Okay.
Kwa hiyo mara nyingi huwa tuna mtenga mgonjwa kuwa aina ya pili au aina ya kwanza kutokana na vitu baadhi ambavyo huwa tunaangalia. Kwa cha kwanza huwa tunaangalia umri,
Okay.
lakini huwa tunaangalia life, mfumo wake wa maisha ambao alikuwa anaishi nao. Yani labda mtoto ana kilo 120, mtoto wa form 1 ana kilo 120, urefu wake 150.
Okay.
Kwa hiyo anapopata kisukari tunasema hiki ni kisukari kinachotokana na mfumo wa maisha.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo ndo tunamuita huyu ana kisukari aina ya pili, mbali na kwamba ni mtoto mdogo. Umenielewa?
Okay.
Kwa hiyo kumuita mtu ana kisukari aina ya kwanza au ni ya pili, huwa tunaangalia tu baadhi ya vitu. Kwa mfano labda mtu alikuwa na uzito mkubwa sana, tunasema huyu ana kisukari aina ya pili. Labda alikuwa amekonda sana, tunasema kisukari aina ya kwanza kama ana umri mdogo. Umenielewa? Kwa hiyo lakini tu kiufupi ni kwamba ni ngumu sana na ni vigumu sana kujua kwamba huyu anaumwa kisukari aina gani hasa.
Okay.
Na nilikuwa nasoma mwongozo wa takwimu wa WHO na International Diabetic Federation, unasema ya kwamba hadi sasa ni ngumu sana na hawana takwimu sahihi ni wagonjwa wangapi wana kisukari aina ya kwanza, lakini tuna takwimu ya ujumla tu kwamba watu wangapi duniani wana kisukari.
Na sukari.
Kwa sababu kwa mfano kama sisi labda hata hapa Tanzania ni ngumu sana kupata teknolojia ya kuweza kumpima mtu. Kwa mfano tunasema kwamba kisukari aina ya kwanza inatokana na upungufu wa homoni ya insulini au homoni ya insulini haipo katika damu.
Insulini.
Sasa huyu aina ya pili tunasema kwamba homoni ya insulini ipo toshelevu na tena nyingi zaidi. Kwa hiyo ili uweze kutofautisha hawa, unatakiwa upime kiwango cha homoni ya insulini wakiwa hawajala kitu chochote. Sasa kipimo hicho unakuta ni gharama na hakipatikani katika maabara zote. Unakuta zinapatikana tu katika maabara kubwa ambazo zinahusika na tafiti mbalimbali za magonjwa ya binadamu na mengine.
Okay.
Kwa hiyo kiufupi tu ni kwamba ni kupata vipimo halisi ambavyo vinaweza kumtenganisha mtu ni kisukari aina ya kwanza au ya pili ni kazi sana.
Sasa ni vyema. Sasa tunataka tujue kwamba mimi ninazaliwa niko vizuri, Kwa sababu pale nikizaliwa na naendelea na maisha.
Ndio.
Sasa ni nini huwa kinapelekea kwamba inapofikia muda fulani ni hatimaye kwamba niweze kugundulika kwamba nina kisukari au nipate kisukari? Ni kitu gani hasa huwa kinapelekea mtu kupata kisukari?
Matukio yote ya matumizi ya viinilishe tunavyokula huwa yanafanyika ndani ya seli. Matukio yote ya viinilishe ambavyo huwa tunakula yanafanyika katika ngazi ya seli, na kuna homoni ambazo huwa zinaratibu jinsi mwili unavyotumia viinilishe. Kwa hiyo homoni hizo huwa zinabeba taarifa. Kwa hiyo kwa mfano unapokula vyakula vya wanga, kuna homoni ambazo zinaratibu utumie vyakula vya wanga. Unapokula vyakula vya mafuta, unapokula vyakula vya protini, matukio yanayoendeshwa ili uweze kutumia hivyo viinilishe yanaendeshwa kwa kutumia homoni. Kwa mwingine ambaye hajui homoni ni nini, homoni ni kichocheo. Kwa mfano mwanamke anapoota matiti, kuna homoni ambazo zimechochea, kuna kitu kimechochea matiti yaote. Mwanaume anapoota ndevu, kuna homoni ambazo zinachochea ndevu zitokee. Mwanaume anapokuwa na hamu ya kushiriki tendo la ndoa, kuna homoni ambazo zimechochea. Mwanamke anapokuwa na hamu ya tendo la ndoa, kuna homoni ambazo zimechochea. Kwa matukio pia ya kutumia vyakula tunavyokula kila siku, matukio hayo huwa yanaratibiwa na homoni. Sasa mfano umekula chakula chako pale, umekula labda wali halafu na kasamaki kako pale, ukapiga na maziwa. Baada ya muda tena ukaja ukashushia labda na juisi ya embe, glasi zako za kutosha pale. Yaani wewe ukajisikia mama watoto leo kakupikia vizuri kabisa, ubwabwa unanukia vizuri wa Mbeya, umechambuka vya kutosha, ukalizika, umekula vizuri. Changamoto inakuja, tafrani inaanza sasa mle mwilini, kwamba umemimina wali, umemimina juisi, umemimina maziwa mle ndani. Kwa hiyo mwili unaangalia, mbona umenipa sukari nyingi hivi? Mimi sina matumizi makubwa hivi ya sukari hii. Umeona eh? Sasa kiwango sahihi cha sukari katika mwili wa binadamu ni kiasi gani? Endapo nikimchukua mtu ambaye ana uzito sawa na urefu wake, kwa mfano labda wewe tunakukadiria kuwa una damu lita 5 mpaka 7.
Okay.
Kwa hiyo kama binadamu tunamkadiria kuwa ana lita 5 mpaka 7 za damu. Kisayansi tunasema kwamba katika lita 5 za damu kiwango cha sukari ambacho kinatakiwa kiwepo ni angalau kisome gramu 5. Gramu 5 ya sukari ni sana kakijiko kale kadogo kamoja.
Okay.
Kwa hiyo tunaposema ya kwamba kiwango chako cha sukari Uzama kinasoma gramu 5 katika lita 5 za damu, tafsiri yake sukari yako inasoma 5.6 milimol per lita.
Okay.
Umeona eh? Inasoma 5.6 milimol per lita. Kwa hiyo tukikupima sukari yako mwalimu, tukakuta inasoma 4.2 na wewe unajisikia vizuri huko barabarani unatembea, tafsiri yake sukari yako iko chini ya kijiko kimoja.
Kimoja.
Kwa hiyo mwili wa binadamu huwa unajiendesha kwa kutumia kiwango kidogo sana cha sukari. Muda wote sukari haitakiwi izidi vijiko viwili.
Okay.
Yaani haitakiwi kuzidi gramu 10. Ndio maana sukari nikikupima hapa ikasoma 8, maana yake imezidi 5.6. Nitaanza kuwa na wasiwasi. Hey, wewe mbona imesoma 8? Sukari yako inatakiwa isome gramu 5, imezidi sana, isizidi gramu 10 katika damu yako yote. Kwa mtu ambaye labda ndo anatusikiliza, labda tunamchanganya, wewe chukua galoni ya maji lita 5, yale maji ndo damu yako. Alafu chukua kijiko kile kidogo, weka sukari kijiko kimoja mle, alafu tikisa. Hicho ndo kiwango cha sukari ambacho kinaendesha mwili wa binadamu katika hiyo damu tuliyoikamua. Sio, umenielewa?
Okay.
Sasa kwa hiyo muda wote mwili wako unatakiwa uhakikishe ya kwamba sukari haizidi.
Ikizidi inaanza kuathiri mwili. Kwa hiyo mwili huwa hautaki kuruhusu hata kiwango kidogo cha sukari kipitilize, kwa sababu ikipitiliza tu inaanza kuleta mpambano wa kikemikali kwenye chembe nyekundu za damu na kuathiri viungo vingine vya mwili, kuchoma nevu za fahamu, kuchoma mishipa na vitu mbalimbali ambavyo vinatokana na sukari kuwa nyingi kwenye damu. Kwa hiyo nachotaka kusisitiza tu ni kwamba mwili wa binadamu huwa unajiendesha katika kiwango kidogo sana cha sukari. Kwa hiyo unapomimina sukari nyingi, mwili unaanza sasa kufanya harakati mbalimbali kuhakikisha ya kwamba ndani ya masaa mawili sukari iwe imesoma vizuri.
Okay.
Sasa mwili wako kadiri unavyoishughulikia haraka sukari na ikasoma kawaida, wewe unakuwa uko vizuri zaidi. Hiyo tunaita kwamba una insulin sensitivity yako bado iko vizuri,
Ambao ni uwezo wa kuchakata sukari, kutumia sukari.
uwezo wa kutumia sukari haraka.
Okay.
Yaani kwa mfano kama wewe umekula labda hapa wali, labda biriani, baada ya kula biriani ukashushia na soda zako mbili pale, ukajisikia umelizika kabisa, ndio hivyo.
No.
Sasa tunaanza kukupima baada ya nusu saa sukari yako inasomaje, baada ya saa moja sukari yako inasomaje, baada ya masaa mawili sukari yako inasomaje. Yule mtu ambaye tutampima baada ya saa moja tukakuta sukari bado iko juu, huyo tutaanza kumwambia bana, uwezo wa mwili wako kutumia sukari umefanya nini? Umeanza kupungua. Uwezo wa kutumia sukari umeanza kupungua.
Pungua.
Lakini yule ambaye tutamkuta baada ya masaa mawili sukari yake bado iko juu, huyo uwezo wake wa kutumia sukari umepungua zaidi, na tuna vigezo vyote vya kumuita yeye ni mgonjwa wa kisukari rasmi. Kwa hiyo tafsiri ya mtu ambaye tunamuita mgonjwa mwenye kisukari ni kwamba uwezo wa mwili wake kutumia sukari haraka umeshuka. Kwa hiyo sukari ile ambayo chakula kile cha sukari alichokula kinachelewa kutumiwa na kuondolewa katika damu ili ibaki sukari ambayo ni salama katika mwili.
Okay.
Sasa swali la kujiuliza ni nini kimetokea mpaka mwili wake huo ufike katika hiyo hali?
Okay. Sa kabla hujaenda kujibu hilo swali, sababu ni kazi ngumu huwa ni kujua kwamba mtu anajuaje kwamba mwili wake umeanza kupoteza uwezo wa kutumia sukari. Nadhani kitaalamu kuna vipimo ambavyo kwamba mtu anatakiwa sasa, kama anajipima sasa, mtu tuseme anayetufuatilia hapa anataka kujijua kuwa anajitathmini kwamba niko kwenye hatua gani, anatakiwa asome. Maana swali lingine limekuwa ni kwa sukari yangu inatakiwa isome ngapi? Kuna ambao tunakariri kwamba sukari yangu kama ni 5 inatakiwa iwe 5 kila siku kila siku kila siku.
Hapana, sukari sio fixed variable, sio jibu ambalo linatakiwa lisome moja kwa moja vile. Ndio maana kwa sukari ni jibu ambalo lina range, linatakiwa lisome hapa mpaka hapa. Umenielewa? Kwa sababu unaweza ukapima sukari hapa ikasoma 4, ile tu kushtuka, mbona 4, sukari inacheza. Umenielewa?
Okay.
Sukari inacheza, ukipima unakuta iko 5. Umenielewa? Kwa hiyo sukari sio jibu ambalo liko constant, sio jibu ambalo liko vile vile, huwa linabadilika kulingana na hali ambayo mtu anapitia. Umenielewa? Kwa hiyo sasa kinachotokea ni kwamba unaweza ukajigundua mapema endapo kama wewe unaufuatilia mwili wako vizuri. Cha kwanza huwa tunashauri unahakikisha unapima sukari yako ukiwa hujala.
Okay.
Mimi huwa nashauri kwamba hakikisha unapima sukari yako ukiwa hujala. Mtu ambaye hana kisukari na sio mtainiwa wa kisukari, sukari yake inatakiwa isome 3 mpaka 6 milimol per liter. Endapo sukari yake ikianza kusoma kuanzia 6.1 mpaka 7, yule tunaanza kumsema ameanza kupata hitilafu, ana impaired fasting blood glucose.
Okay.
Kwa hiyo kama sukari yako ukiamka asubuhi ukipima unakuta 6.27 wakati hujala chochote, kuna shida pale. Umenielewa? Kitu kingine ni kwamba endapo sukari yake ikisoma zaidi ya 7 asubuhi hajala, huyo ni mgonjwa rasmi.
Kwa hiyo endapo sukari yake ikisoma 3 mpaka 6, wewe ni mzima asubuhi. Endapo sukari yako ikisoma 6.1 mpaka 7 ukiwa hujala, wewe ni mtarajiwa wa kisukari.
Okay. Okay.
Unaona? Lakini endapo sukari yako ikisoma zaidi ya 7 ukiwa hujala, wewe ni mgonjwa rasmi. Endapo hilo jibu likidumu mara kadhaa utakaporudia kufanya vipimo.
Okay, na mimi hapo ndo nilitaka nijue kwamba nikiamka tu leo nikipima nikikuta hivyo, au kuna interval ya muda ambao mnatoa kwamba okay, hili jibu likiendelea labda kwa wiki 2, wiki 3, mwezi.
Alafu sasa mara sisi hata tukiona tu mara moja tunakuambia hapa kuna shida.
Okay.
Lakini haina maana kwamba wagonjwa wote ambao tunawagundua sukari iko juu, kwa mfano mmemgundua mtu ni mtarajiwa, unachokifanya unamshauri tu kwamba mwenendo unaokula sio mzuri, unatakiwa kubadilisha mfumo. Kwa hiyo sio kila mtu anayegundulika anakuwa na kizi vigezo vya kuanza dawa moja kwa moja. Kwa hiyo wala sisi tu kitu tunachokifanya ni kwamba maneno huwa ni tiba. Tunamwambia kwamba badilisha mfumo, anaenda tu vizuri. Kipimo kingine cha pili, mimi huwa nashauri ukisubiri mgonjwa mwenye kisukari mtarajiwa uwe unampima baada ya masaa kadhaa baada ya kula, utakuwa unamkosa. Yaani iko hivi, kama wewe una chemba, ile chemba ulikuwa unaweka maji lita 2000, yani chemba ni kama shimo ambalo umelitengeneza kwa matofali. Alafu chukua nadharia ya kwamba yale matofali uliotengenezea chemba yana uwezo wa kufyonza maji. Sasa weka lita 2000 kwenye ile chemba, sawa eh? Alafu malengo yako kwamba hizi lita 2000 zinyauke, zifyonzwe na yale matofali uliotengenezea ile chemba ndani ya masaa 2, si ndio hivyo eh? Kwa hiyo natarajia na kwamba nikija ndani ya nusu saa nitakuta maji hayajaisha. Ndani ya saa moja nikija nitakuta maji hayajaisha. Baada ya masaa 2 niyakute maji yameisha.
Yameisha.
Na mwili natarajia hivyo. Ukila vyakula vya wanga na sukari, hata kama ni vingi kiasi gani, kama mwili wako uko vizuri, ndani ya masaa 2 natakiwa sukari nikute iko kawaida. Lakini wewe umeweka maji lita 2000 yale yale kwenye chemba yako, baada ya masaa 3 maji bado hayajakauka. Baada ya masaa 5 maji bado hayajakauka. Baada ya masaa 12 maji bado hayajakauka. Tafsiri yake ni kwamba uwezo wa yale matofali kufyonza maji umefanya nini?
Umefika mwisho
Umefika mwisho, au matofali yameleta shida kwenye kufyonza maji. Kwa hiyo na mwili uko hivyo hivyo. Sasa kama mwili wako unachelewa kutumia sukari, maana yake ni kwamba ukila ubwabwa pale pale ndani ya masaa 2 au ndani ya saa 1 ukijipima sukari ukakuta sukari yako inasoma zaidi ya 11.1, wewe ni mgonjwa rasmi
wa kisukari.
wa kisukari. Umenielewa eh? Wewe ni mgonjwa rasmi. Lakini ukikuta sukari yako inasoma 7 mpaka 11.1, wewe ni mtarajiwa, una impaired glucose tolerance, kwamba mwili wako umeanza kushindwa kuhimili vyakula unavyokula. Sasa wagonjwa wengi, kwa mfano mtu anaweza akala asubuhi akapiga chapati zake kadhaa za unga ngano, akapiga na supu, akapiga na soda, akajisikia vibaya vibaya pale, baada ya muda ikapita. Akija hospitalini kupima labda mida ya saa 9, hajala kitu chochote tangu asubuhi, utakuta sukari iko 4, 5. Kwa sababu umechelewa kumpima. Kwa njia nyingine ambayo mimi nashauri, unatakiwa umpime mtu akiwa tayari ameshakula vyakula vibaya.
Okay.
Ukitaka upimwe kipimo baada ya masaa 8 ulipokula chakula, utachelewa kujigundua. Ndio mantiki ya kipimo fulani ambacho huwa tunakitumia kinaitwa Oral Glucose Tolerance Test, OGTT. OGTT ni kipimo ambacho daktari anamchallenge mgonjwa ambaye anamuhisi yaweza kuwa ni mtarajiwa wa kisukari.
Nachukua donge la sukari gramu 75 na koroga kwenye maji robo lita, ninakupa unywe ukiwa hujala chochote. Kwa hiyo nitapima sukari tunayoanza nayo labda 4.5. Halafu ninakupa yale maji ambayo nimechanganya glucose unywe. Halafu baada ya masaa mawili nakuja tena kuangalia jibu langu la mwisho. Nitakuwa napima kila baada ya nusu saa, lakini baada ya masaa mawili na kupima tena masaa mawili yakifika. Nikikuta sukari 12, we mgonjwa rasmi. Nikikuta sukari yako inasoma 7 mpaka 11 pale katikati, wewe ni mtarajiwa.
Okay.
Umenielewa? Kwa hiyo unaweza ukafanya hivyo. Unaweza ukajichallenge hata na ubwabwa wako, unaweza ukajichallenge hata na soda yako, alafu baada ya saa moja jipime, baada ya nusu saa jipime, utaona jinsi gani ambavyo mwili wako unachelewa kushughulikia sukari. Sasa mwili unapochelewa kushughulikia sukari, ukikaa muda mrefu bila kula, ukijipima unaonekana ni mzima, hauna kisukari. Lakini huyo tutamgunduaje kwa njia nyingine? Huwa tunawapima kipimo kikubwa cha sukari, kipimo ambacho kinapima wastani wa sukari wa mgonjwa mwenye wastani wa sukari wa mtu yoyote kwa muda wa miezi 3 huku. Baada ya sukari kuwa inachelewa kutumika mwilini, kinachoendelea ni nini? Ile sukari inaanza kuathiri mwili, kuathiri chembe nyekundu za damu. Kwa hiyo sukari ikizidi kwenye damu huwa inaleta mpambano wa kikemikali na chembe nyekundu za damu, tunaita glycation. Kwa hiyo kuna kipimo kinaitwa glycosylated hemoglobin, ni chembe nyekundu zilizoathiriwa na sukari. Kwa hiyo tunapima percentage ya uharibifu. Endapo tukipima HbA1c tukakuta wastani wa sukari yako iko zaidi ya 7, wewe ni mgonjwa. Na hasa zaidi tukikuta HbA1c inasoma zaidi ya 6.6% ni mgonjwa rasmi. Lakini endapo HbA1c inasoma 5.7 asilimia mpaka 6.4 kulingana na mwongozo wa WHO na International Diabetic Federation, tunasema kwamba wewe ni mtarajiwa wa kisukari. Kwa hiyo hivyo ndio vipimo ambavyo hadi sasa tunavitumia kuweza kumgundua mtu mapema kama ni mtarajiwa wa kisukari. Lakini vitu ambavyo vinaweza kuwa pia kuambatanisha ni dalili. Kwa mfano, mtu anapata upungufu wa nguvu za kiume, moja ya sababu. Kuna mtu mwingine anakuwa anajisikia uchovu sana bila sababu, mara tu baada ya kula, baada ya muda na mwili unaachia. Umeona, anakuwa anakosa pumzi usiku, kifua kinamtaiti, joint zote zinakauka, zinakuwa zinalia. Kwa hivyo vitu, baadhi ya vitu ambavyo anatakiwa afanye, asisubirie mpaka mdomo kukauka, kukojoa mara kwa mara, kiu ya mara kwa mara. Hizo ni dalili ambazo tayari umeshakuwa mgonjwa rasmi.
Umeeleza namna ambavyo mtu anaweza kuvipima. Sasa kwa ninachokiamini kwamba huu mlolongo sio mwepesi kwamba mtu aupate kwa muda mfupi. Sasa kitaalamu labda kuna hii kisukari huwa mnakipima katika hatua ngapi, tunavyoweza kuelewa kwamba tunajua labda kuna hatua hii mgonjwa yuko hivi, kuna hatua hii mgonjwa ataonyesha hizi dalili ikifikia hatua hizo, kwa sababu wengi wanagundulika kwenye wakati mkubwa.
Nadhani kuna masomo yangu nishawahi kutoa yalikuwa yanaeleza juu ya hatua 5 za ugonjwa wa kisukari. Nadhani kameramani atahakikisha tu ataweka video mwishoni inayofundisha hatua 5 za ugonjwa wa kisukari. Lakini kwa ufupi tu ni kwamba ugonjwa wa kisukari si ugonjwa unaokuja ghafla ndani ya wiki moja kama typhoid, kama malaria.
Ndio.
Hapana, ni ugonjwa ambao unatengeneza mizizi, unajisuka kwa muda mrefu. Inachukua takriban miaka 10 kuitwa mgonjwa rasmi. Unaambiwa ukiwa kwenye hatua ya utainiwa ya ugonjwa wa kisukari unakuwa umebakiza miaka 2 mpaka 5 kuja kuitwa mgonjwa rasmi wa kisukari. Kwa hiyo inachukua muda sana. Lakini ambacho nitaka kusema tu ni kwamba mara nyingi wagonjwa wengi ambao huwa tunawagundua na kisukari wanaokuja na dalili kabisa zenyewe za uchovu, kiu ya mara kwa mara, kukojoa sana, yule huwa yuko hatua ya 3.
Kwa hiyo hatua ya tatu ndo hatua ambayo huwa tunawagundua wagonjwa wa kisukari. Hatua ya kwanza na ya pili ni hatua ya utainiwa, yani hatua ya utarajiwa wa kisukari. Kwa mara nyingi kile kipimo ambacho kinatumika sehemu mbalimbali kupima kiwango cha sukari ambacho tunaita glucometer huwa hakina uwezo wa kumgundua mtu katika hatua za awali. Kwa hiyo hicho kipimo huwa kinapima wingi wa sukari. Na sukari kupanda kwenye damu huwa sio dalili ya awali ya ugonjwa wa kisukari. Umenielewa? Ni dalili ya mwisho ya ugonjwa wa kisukari. Umenielewa? Kwa hiyo ukianza kuona sukari imeanza kupanda, ujue kuna hatua kadhaa zimepita huku, hatua kama ya kwanza na ya pili, hatua ya tatu ndo sukari inaanza kupanda. Kwa hiyo ukisubiria kile kipimo cha glucometer kionyeshe kwamba sukari yako iko juu, utakuwa tayari umeshagota hatua ya tatu ya ugonjwa wa kisukari. Kwa hiyo ugonjwa wa kisukari ni multi-stage disease, sio ugonjwa unaojitokeza hivi hivi. Ndio maana watu wengi tu barabarani anatembea nakwambia mimi nina uzito mkubwa tu, lakini Mungu amenibariki, mimi sina pressure, mimi sina sukari. Sio kweli. Umenielewa? Ndio maana mtu mwenye uzito mkubwa akija kupata maambukizi yoyote, hali inakuwa tete zaidi, kwa sababu yeye anakuwa ni mtainiwa wa pressure, yeye anakuwa ni mtarajiwa wa kisukari. Sasa yale maradhi yanapokuja yanautikisa hasa mwili wake.
Okay, sasa hapa tumeona kwamba umesema ni ugonjwa wa hatua, unaenda hatua moja baada ya nyingine baada ya nyingine. Umesema sio kama malaria, labda jana umeamka leo tuna malaria. Hasa ni vitu gani hasa ambavyo vinampelekea mtu kuingia kwenye hili kundi la utahiniwa, hatimaye kuja kugundulika kuwa mtahiniwa wa kisukari?
Hebu chukua mfano mtu ambaye anakuwa anapoteza uwezo wake wa kusikia kadiri siku zinavyoenda. Zamani ulikuwa ukiita tu Zama, unafungua mlango, maana yake ulikuwa unasikia sauti hata zikiwa zina nani pembeni, yani mlangoni pale unapokuwa uko vizuri. Lakini sasa hivi mtu anagonga mlango, gong, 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 haufungui, ila wewe ukifungua mlango ndo unakutana naye. Tafsiri yake ni kwamba uwezo wa masikio yako unazidi kupungua kadiri siku zinavyoenda. Na mtu ambaye mwili wake uko hatarini kupata kisukari, uwezo wa mwili wake kutumia vyakula vya sukari na wanga huwa unapungua taratibu taratibu, kama vile mtu ambaye anapoteza usikivu. Nini kinachofanya sasa uwezo wa kutumia sukari unashuka taratibu taratibu? Ni usugu, ni uchakavu, ni udumavu unaojengeka katika seli za mwili. Ule usugu, uchakavu na udumavu unaojengeka katika seli za mwili, seli za mwili zinakuwa haziitiki kwa wepesi pale zinapoelekezwa kutumia sukari iliyopo nje. Kwa hiyo kuna homoni inaitwa homoni ya insulini. Ni homoni ambayo huwa inatengenezwa na kongosho la binadamu. Kazi ya hii homoni, kazi yake kubwa huwa ni kuratibu matumizi ya sukari.
Okay.
Kazi nyingine, ile sukari ambayo imeachwa haina matumizi yoyote, baada ya seli za mwili wako kutosheka, huwa inakusanywa, inahifadhiwa katika mfumo wa sukari aina ya glycogen au mafuta. Kwa hiyo homoni ya insulini ndo inayofanya kazi ya kuzielekeza, kuzipa maelekezo seli zako zitumie sukari. Sasa uwezo wa seli za mwili wako kuitika haraka pale zinapopewa maelekezo, uwezo wa seli za mwili wako kupokea signal ya insulini, ndio tunasema wewe uko vizuri kwenye kutumia sukari. Na uwezo wa seli za mwili wako kuchelewa kusikia au zinaanza kupunguza uwezo wa kupokea signal na kuitika ule wito zitumie sukari kadri unavyoshuka, uwezo huo ndio tunaita insulin resistance.
Okay.
Kwa insulin resistance is the downregulation of insulin signal. Chukua mfano, mtoto wa Masaki amezoea mazingira ya utulivu, atasinzia akiwa mgongoni vizuri kabisa.
Mtoto wa Masaki ukimpeleka Ubungo Terminal hawezi kusinzia. Kwa sababu gani? Kwa sababu Ubungo Terminal kuna kelele. Yeye hajazoea yale mazingira ya kelele. Lakini mtoto wa mama ntilie wa Ubungo Terminal pale stendi ya mabasi analala hata kama kuna kelele nyingi. Kwa hiyo yule mtoto amezoea kelele, hata kelele ziwe nyingi kiasi gani, yeye analala, hasikilizi kelele. Oya, gari ya kwenda Dodoma. Mtoto, lakini mtoto yuko usingizi mzito kwa sababu amezoea mazingira ya kelele. Hivyo hivyo sasa tunasema kwamba hata seli za mwili wako, hata kama kuna insulini nyingi ambazo zinaelekeza seli zitumie sukari, seli haipokei hiyo signal, haipokei hiyo taarifa, ina reject hiyo taarifa. Umenielewa? Ni kama mtoto anavyo reject kelele, yani hasikii kelele, kelele hazimsumbui. Kwa hiyo pale seli za mwili wako zinaposhindwa kupokea taarifa, ndipo uwezo wako wa kutumia sukari unaanza kupungua. Lakini sio mwili wote unaathirika kwa pamoja, hapana, unaathirika taratibu. Kwa hiyo unakuta kwamba 90% mwili wako unaanza kupunguza uwezo wake, 80%, 40%, 20%. Umeona eh? Kwa kadri siku zinavyoenda, the degree of insulin resistance increases. Ule usugu, uchakavu, udumavu unazidi kuongezeka. Kwa uwezo wa mwili wako kutumia sukari unazidi kushuka kadiri ugonjwa unavyozidi kuwa sugu.
Daktari, naona hapa kila ukizungumza unagusia vyakula vya wanga, vyakula vya wanga, insulini inaenda. Sasa mimi pamoja na mtazamaji nadhani kila mtu yuko interested kukifahamu, yani inakuwa kuwaje sasa mpaka tunaanza kwamba, kwa sababu hivyo vyakula tunakula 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 tunakula, sasa inapofikia inaendaendaje mpaka hii sukari sasa tunajua kwamba imepanda imekuwa juu? Kuna mekanizmu gani hapo huwa inatumika?
Kitu cha kwanza kinachoanza ni uwezo wa mwili kutumia sukari unashuka. Kama nilivyokuwa nakuambia kwamba seli za mwili wako zinatengeneza ukiziwi dhidi ya homoni ambayo inashinikiza seli zitumie sukari.
Ndio, sawa.
Kwa hiyo seli za mwili wako zinaanza kureject maelekezo ya insulin, na homoni ya insulin ndio inayofanya itumie. Kwa hiyo ndio maana mgonjwa ambaye ni mtarajiwa wa kisukari, dalili ya awali kabisa huwa anapata njaa kali za mara kwa mara. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwili huwa hautaki wewe uitwe mgonjwa wa kisukari. Mwili huwa hautaki, kongosho huwa halitaki kuonekana limeshindwa kukushushia sukari. Kwa hiyo pale seli za mwili zinaposhindwa kutumia sukari haraka, kongosho linatema homoni nyingi nyingi na nyingi zaidi ili kuhakikisha kwamba zinafanikiwa kushusha sukari. Kwa hiyo unajikuta kwamba zinashusha sukari kupindukia, unakuwa unapata njaa za mara kwa mara. Ndio maana tunasema ukichukua sampuli ya mgonjwa mwenye kisukari ambaye ni mtarajiwa wa kisukari, utakuta uwezo wa mwili wake kutumia sukari unashuka, lakini homoni ya insulin iko katika kiwango cha juu, na hapo ndipo huwa wanaongezeka uzito kwa spidi. Lakini kadiri siku zinavyoenda, unashangaa kwamba kongosho linatema homoni nyingi, lakini hiyo homoni haiendi kufanya kazi yake kwa sababu seli za mwili zina reject ile taarifa. Kinachotokea ni nini sasa? Sukari inakuwa nyingi kwenye damu. Kwa hiyo tunaanza kupima sukari inakuwa nyingi kwenye damu. Ni sawa kama wewe kikombe kimejaa kahawa, ukiendelea kumimina kahawa, nini kinachotokea? Kahawa itamwagikia pale kwenye meza. Sasa na sisi sukari itaanza ku overflow. Ikianza kumwagikia kwenye damu sasa inaongezeka kiwango, ndo tukipima tunakuambia wewe ni mgonjwa mwenye kisukari. Lakini kitu kingine ni kwamba ini La binadamu huwa linafanya kazi kuweka sukari vizuri. Ini linapobaini ya kwamba seli za mwili wako zimeanza kupunguza uwezo wa kutumia sukari, ini huwa linaona kama vile seli zinataka kufa kwa kukosa sukari.
Okay.
Umeona, ini huwa linafanya kazi ya kuweka sukari vizuri, kwamba pale ambapo uko kwenye mfungo, mfano mwili unataka kupungukiwa sukari, ini huwa linatema sukari kuzipa sukari zile seli ambazo zinataka kupungukiwa sukari. Kwa hiyo ini huwa linatusaidia kutema sukari wakati mwili una uhaba wa sukari. Kwa hiyo pale ambapo mwili wako umepunguza uwezo wa kutumia sukari, ini huwa linabaini kama seli zinataka kufa kwa kukosa sukari. Kwa hiyo mgonjwa mwenye kisukari huwa ana chanzo kingine cha sukari mwilini ambacho ni ini. Huwa ana increased glucose output from the liver. Tunasema ana increased hepatic glucose output. Kunakuwa na ongezeko la utemaji sukari kutoka kwenye ini. Kwa hiyo chanzo kingine cha pili. Kwa hiyo unajikuta kwamba kadiri usugu wa ugonjwa, kadiri usugu wa ugonjwa unavyozidi kuongezeka, ndivyo ini na lenyewe linavyochukia kutema sukari nyingi. Kwa hiyo ndio maana sasa tutakuja tueleze siku nyingine kwamba matibabu yanafanyikaje, lakini matibabu ambayo huwa tunafanya sisi madaktari, huwa tuna dawa za kwenda kulipoza ini lisiteme sukari.
Okay.
Kwa hiyo kiujumla ni kwamba kitu ambacho kinachangia sukari kupanda kwa mgonjwa mwenye kisukari ni pale anapokula kitu ambacho mwili hauna uwezo wa kutumia. Yaani ale wali, ale ugali, ale ndizi, anywe soda, anywe juisi, vitu ambavyo vinabadilishwa kuwa sukari ambacho mwili hauwezi kutumia. Hiyo ni sababu mojawapo inayosababisha mgonjwa sukari tusome iko juu. Sababu nyingine ni kadiri sukari inavyozidi kuwa juu kwenye damu, inazidi kuufanya ugonjwa wa kisukari kuwa sugu. Dalili mojawapo ambayo huwa nafanya naitumia au njia mojawapo ambayo huwa naitumia kwa wagonjwa wenye kisukari ili niweze kuwadhibitia kisukari haraka mwili upoe ni kuhakikisha sukari inasoma kawaida. Sukari ikisoma kawaida, mwili unapoa haraka. Sukari inaposoma juu inaongeza usugu wa ugonjwa. Kwa hiyo mwingine anasema mimi sukari naidhibiti tu mimi kwa mitishamba yangu nini na nini. Akipima sukari 12, 12. Ikidumu 12 kwa miezi mitatu, ugonjwa unazidi kuwa sugu zaidi. The degree of insulin resistance huongezeka kadiri wingi wa sukari unavyoruhusu kukaa kwa muda mrefu. Kwa hiyo ukiruhusu sukari kusoma juu muda mrefu, ugonjwa wa kisukari unaongezeka makali. Kwa hiyo kadiri ugonjwa wa kisukari unavyozidi kuongezeka makali, ndivyo na ini linavyochukia. Na kadiri unavyozidi kumimina sukari kutoka nje, ndivyo ini na lenyewe linavyochukia kutema sukari. Ndio maana wagonjwa wenye kisukari unakuta yuko labda kwenye sindano, kumbe kwa sababu ya lishe mbaya, sio kwa sababu ugonjwa wake umefika pabaya. Umenielewa eh? Yes. Kwa hiyo moja ya vitu au vitu ambavyo vinachangia sukari kupanda kwenye damu ni kwanza ni matumizi ya vyakula vya wanga na sukari, vyakula ambavyo vinakuja kubadilishwa kuwa sukari, na kadiri usugu wa ugonjwa unavyozidi kuwa mkubwa, ini na lenyewe linazidi kutema sukari kwa hasira zaidi.
Asante daktari, hapa umeeleza vitu vingi sana. Nadhani kwa leo tuhitimishe hapo kwa sababu kuna vyakula vya wanga, hii inaonekana ni mada nyingine ambayo inahitaji mjadala mpana sana. Asante sana mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji. Kwa leo naomba tukomee hapo. Nadhani tumezungumza mambo mengi, namna ambavyo tunaweza tukabaini kisukari, ni jinsi gani kisukari kinapanda. Tumeelezwa kwamba hapa kadri sukari inavyosoma juu ndipo ugonjwa unazidi kukomaa zaidi. Sasa na tumeangalia katika maelezo ya daktari hapa, tumeona mchango wa vyakula vya wanga na sukari una mchango mkubwa sana kwenye kuhakikisha kwamba mgonjwa ana
Lakini labda siku nyingine tutakuja tujadili zaidi kwamba mambo yanayosababisha mwili kutengeneza huo usugu, huo uchakavu, huo udumavu, tunaita insulin resistance.
ya Udumavu, insulin resistance.
Kuna vitu vingi ambavyo vinachangia, sio tu vyakula vya wanga, lakini vyakula vya wanga vinaufanya mwili wako yani ugonjwa wa kisukari ukue kwa speed, ukomae kwa spidi haraka sana.
Okay.
Lakini kuna vitu vingi tu ambavyo vinachangia mtu kupata insulin resistance, vitu vinavyochangia mwili wake kutengeneza usugu, udumavu, uchakavu unaopunguza uwezo wa mwili wake kutumia sukari kwa uharaka zaidi kama alivyokuwa awali.
Asante daktari, na wewe nadhani umesikia ni kipi kitakachofuata. Bonyeza subscribe kama hujasubscribe, alafu bonyeza alama ya kengele ili basi usipitwe na mambo yanayofuata. Karibu sana na endelea kutusikiliza ili uendelee kuelimika hasa juu ya haya magonjwa ya lishe. Asante.